Lakini tunaanza sehemu ya pili inaitwa akili iliyologwa. Mwambie mwenzako akili iliyologwa. Kwa kawaida mtu anaweza kukuloga miguu ukashindwa kutembea, au anaweza kukuloga macho ukashindwa kuona, au anaweza kukuloga moyo ukawa na pressure, au anaweza kukuloga kazi ukawa unafukuzwa, au anaweza kukuloga mchumba ukawa unachumbiwa na kuachwa. Lakini wakati mwingine anaweza kuloga akili. Sasa tulianza Jumapili iliyopita tukaongea kwa habari ya kifungo cha akili. Hapa ni Mtume Paulo anawaandikia Wagalatia. Anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Anaanza kwa kusema kwamba matendo mnayofanya haya ni mtu aliyelogwa tu anaweza kufanya. Tunaweza kuona kumbe mtu anaweza akalogwa akili. Nirudi nikwambie hivi, Mungu ni Mungu mwenye nguvu, na katika hekima yake kuna baadhi ya majibu ya maisha ameyaweka ndani ya akili zetu. Ndiyo maana nikasema wiki iliyopita Biblia inasema, enyi waume muishi na wake zenu kwa akili, kwamba sio kwa kiroho, sio kibiashara, lakini kiakili. Unakumbuka vizuri nilikugusia mtumishi wa Mungu Musa alipotaka kutengeneza hema ya kukutania. Alikuwa yuko jangwani akiwa na watu wake, anakabiliwa na mtihani wa kutengeneza hema ya kukutania. Lakini Mungu akamwambia Musa, Musa, kwenye ile Kutoka sura ya 35 na mstari wa 30. Mungu akamwambia Musa, Kutoka 35 mstari wa 30. Mungu anamwambia Musa mambo ambayo mimi nayapenda sana. Anamwambia hivi, Kutoka 35 na mstari wa 30. Anajaribu kumwelekeza walipokuwa jangwani. Umefika wakati sasa Musa anatakiwa ajenge nyumba ya Bwana. Lakini Musa anawazaje? Musa sio mhandisi. Musa na nyumba yenyewe inatakiwa kujengwa ni nyumba ambayo wakifika mahali wanaikunja inasafiri, wakifika mahali wanaikunjua wanamwabudu Mungu. Nyumba ambayo ni ngumu sana kuijenga. Lakini Mungu akamwambia Musa, Kutoka 35 mstari wa 30. Mungu anamwambia Musa maneno haya. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Huri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi katika kazi ya ustadi, na kuvumbua kazi za welezi, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia, na kuchola miti itumike katika kazi ya welevu ya kila aina. Mungu anawaambia kwamba kuna mtu nimemjaza akili. Yaani yeye akikaa tu kidogo kuna vitu vinaanza kumjia, anaanza kudesign vitu. He's a designer. Mungu amempa akili. Na ukisoma maandiko yanatuonyesha waziwazi kwamba kumbe asili ya Mungu ni akili. Ndiyo maana maandiko yanasema akili zake hazichunguziki. Ana akili. Na ndiyo maana watu wa Mungu wengi hasa walokole, unaweza ukamkuta mlokole kwenye maombi ya kufunga na kuomba mlimani siku 7. Baba naomba. Hebu nikuulize kabla hujaja hapa, ulimuomba Mungu akuchane nywele ili uje hapa? Ulimuomba Mungu akupake mafuta ili uje hapa? Ulimuomba Mungu akufungie kamba za viatu vyako ili uje hapa? Ulimuomba Mungu autumie lotion gani? Ni kwamba yao mambo yako akilini mwako ya kawaida ambayo Mungu amekupa akili unazitumia kwanza. Akili ikigota ndio unamwendea Mungu, Baba nakuja kwako nimechanganyikiwa. Sasa wewe unamwendea Bwana hata kuchanganyikiwa bado. Kuna mambo, majibu ya maisha yako ndani ya akili zako. Chekecha akili zako, mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba sasa akili yangu uivae wewe. Nikiwaza mimi uwaze wewe, nikiplani mimi uplani wewe. Utashangaa akili yako itaanza kutoa chemichemi ya majibu ya maisha yako. Na ndiyo maana Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye nguvu, msifuni kwa akili. Hata kwenye kusifu kwenyewe Mungu anataka akili.
Sio holela holela tu. Anataka ukiwa unasifu utumie akili, uone jinsi alivyokufa msalabani, uone jinsi alivyo na jina lipitalo majina yote, uone jinsi alivyo Bwana wa mabwana. Usifu kwa akili. Na ndio maana watu wameacha akili zao, wakaacha kuzitumia, alafu wakasema tu Bwana ninamtafuta nabii anitabirie. Kabla nabii hajakutabiria akili yako imetumika. Natafuta muonaji anionee, kabla muonaji hajaona akili yako imetumika. Ndiyo maana unamkumbuka Sauli alipopoteza punda wa baba yake, akaamua kuanza kutafuta. Hakuenda kwa muonaji kwanza, akatafuta siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu. Alipoona ametafuta miji yote, ndiyo wazo likaja sasa, twende kwa muonaji akatuambie, maana akili yetu imefika ukomo. Ninaomba leo Mungu afungue akili yako na moyo wako. Kuna baadhi ya majibu ya maisha yako yako ndani ya akili zako. Sasa na wachawi wanaotuonea wivu wanajua kuna baadhi ya majibu tunayo tayari. Kwa hiyo wachawi wana uwezo wa kuloga akili ya mtu ili mtu hapati majibu kutoka ndani ya akili yake. Anamtegemea mtu mwenzake, Bwana anipe majibu. Mimi nakwambia ukianza kuwategemea watu wakupe majibu ya maisha yako utakuwa mtumwa wao. Utafika pale watasema, Bwana, ili tukupe majibu, sadaka ya kwanza ya ukombozi milioni 1. Kumbe jibu lenyewe tu lilikuwa ndani ya kichwa chako. Hebu uangalie haya. Mtume Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliye waloga? Paulo aliona kukosa akili kwa kiwango hiki lazima tu kuna ulozi umetendeka. Na sasa hebu tuangalie kwenye kitabu cha Waefeso. Kuna mahala pengine ile akili iliyologwa inaitwa akili iliyotiwa giza. Yaani kuna kuwa na giza ndani la akili kiasi kwamba unapoanza kutafuta tafuta vitu huoni, kuna giza. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Tusoma kuanzia mstari wa 17. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Akili zao zimetiwa giza. Naomba unisikilize kwa makini sana sasa. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu, amemuumba na vipande vitatu. Kipande cha kwanza kinaitwa roho, ambacho ndio mwanadamu mwenyewe. Kipande cha pili kinaitwa mwili, ambao ni kava ya nje. Na kipande cha kati kinaitwa nafsi. Ndani ya nafsi ya mwanadamu kuna vitengo mbalimbali. Kuna kitengo cha nia, au wazungu wanasema mind. Kitengo cha nia ambayo a mind is simply defined as a department of thought. Ndiko mle ambako mtu anajaza elimu kwenye nia. Lakini kuna eneo la hisia, kuna eneo la utashi. Lakini kwenye nia mle ndimo kuna akili ya mtu. Mungu ameweka mle ndani akili ya asili. Ndiyo maana unaweza ukamkuta mzee kule kijijini hajasoma, lakini anaongea mambo ya akili. Ukakaangalia kazee hako unasema mbona kana logic, hakajasoma. Ni kwa sababu mwanadamu ametengenezewa ana akili. Lakini wachawi wana uwezo wa kutia giza katika akili ya mtu. Unashangaa kila ukipanga mipango ya biashara hauanzi. Huanzi. Huanzi. Nikakupa mfano Jumapili iliyopita kwamba Farao mfalme wa Misri, baada ya Musa mtumishi wa Bwana kuwa ametokea mbele yake, akamwambia Mungu wa Israeli amenituma, waache watu wangu waende. Farao akamuuliza Musa, kuna ishara gani utakayotenda ili niambie mimi wewe umetumwa na Bwana? Musa akasema, ninayo fimbo hii.
Fimbo hii nitakapoidondosha chini itageuka itakuwa nyoka. Na huo muujiza ndio utakwambia we Mungu amekutuma, amenituma. Farao akamwambia haya twende. Musa akanyosha fimbo yake juu, akaidondosha chini te, ikageuka kuwa nyoka. Farao alipoona hivyo akamwambia Musa, jambo hili si tu kwamba Mungu wako Yehova anaweza. Biblia inasema Musa, Farao akawaita wenye akili na waganga na wachawi, nao watengeneze nyoka huyo huyo, ama kwa akili ama kwa uganga ama kwa uchawi. Yakaja yale mabwana haraka haraka, as a matter of emergency. Farao akamwambia, bwana, huyu jamaa akadondosha fimbo yake ikawa nyoka, naomba na mimi mfanye hivyo kwa akili au kwa uchawi au kwa uganga. Mabwana wale wakadondosha kiti, fimbo zao zikawa nazo nyoka. Unaona, kumbe wenye akili ni tofauti na wachawi na ni tofauti na waganga. Unaweza ukamkuta mtu si mganga lakini ana akili tu. Anamwambia njoo bwana nitakutibia hapa, lakini tunatakiwa twende polini, kuna babu ukaongee naye. Kumbe huyu bwana alishatangulia polini, alishachimba shimo chini ya poli, alafu akajenga kibanda juu ya shimo, alafu akamtanguliza mtu ndani, ingia ndani mle. Kuna kamanda kabisa wa jeshi aliibiwa kwa namna hiyo. Yaani kamanda ana mikasi ya jeshi, lakini akaibiwa kwa namna hiyo. Amestaafu, akalipwa hela zake milioni 180, alafu akamwambia ganga kamoja kwamba nina uwezo wa kuzizalisha zikawa mara 100 zaidi. Akakubali. Kamwambia zichukue zote benki, twende kwa babu, kuna mzimu huko polini unakaa kule Mabwepande. Sasa aliposikia Mabwepande, huyu babu ana akili, anamwambia, akisema mzimu unakaa City Center hata kubali. Anamwambia Mabwepande, ndio akili yenyewe hiyo. Akaenda kule yule babu amejenga kijumba kwenye poli. Kwanza akachimba shimo chini, halafu akalifukia kama mashimo ya choo, halafu akajenga kibanda juu, halafu huko chini ya shimo amemtanguliza mtu, yuko mtu ndani, halafu na kuna katundu mahala ameweka manila pepa kwenye mdomo wake, imekunjwa namna hii, ni kama mtu anaongelea shimoni. Sasa huyu kamanda wa jeshi akaingia mle na kile kibabu, kamwambia sasa weka hapa pesa tuongeleshe mzimu. Hapa hakuna mzimu wowote, ni akili tu. Alafu akaanza kuongea sasa kale, akauliza, babu, huyu atafanikiwa au hatafanikiwa? Kanaongea kale kabwana kwenye box kutoka shimoni kwa sauti kubwa, atafanikiwa, atafanikiwa, atafanikiwa. Naona moyo wake huko mzuri, mizimu imekubali. Huyu bwana anaanza kupata matumaini kwamba hapa nalamba hela hapa. Alafu kanauliza, unaweza kutuambia ametoka wapi? Kwa sababu mganga yeye alikuwa anajua, kanamuelezea alikotoka. Amestaafu, lakini ameonewa sana kazini. Kwenye kazi maonezi hayaachi. Ameonewa sana. Hata mafao aliyopewa sio mazuri sana sawa na stahiki zake. Nataka nimuongezee mara 100, mara 100, mara 100, mara 100. Kubweka hivyo nako ni akili, ili kumfanya huyu mtu aamini kabisa huu ni mzimu wa uhakika, leo napata pesa. Akauliza mganga tena afanyeje? Akasema aziache hela hapo, aziache hela pale, usiku tutakuja tuongeze mara 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Kwa kumwongezea anamwambia tena, waliomtesa nimewaona wanataka kumnyang'anya akitoka hapa na hela hizo. Aziache leo, alafu kesho mje asubuhi saa 10 mtakuta mje na mabegi. Anauza mabegi mangapi? 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Yule kamanda wa jeshi akarelax, akajua hapa huyo sio tapeli, ana akili. Ndio maana niliwatania watu siku moja kwamba mtu akikutapeli akakusomesha mpaka ukatoa fedha wewe mwenyewe unampelekaje polisi? Amekuzidi akili. Sasa yule bwana Wakaacha fedha, wakaondoka na kale kabwana. Ni polini kabisa, kafunga pale. Alafu kale kabwana wakati kanaondoka kanatemea temea mlangoni pale, pu pu pu, kanalukaluka kidogo. Alafu akaondoka na yule bwana. Kakamwambia basi asubuhi saa 11 tuonane hapa. Wakaondoka. Wameondoka tu, kale kabwana kakarudi pale. Kakaenda kuchukua mzigo wote. Mganga wa kienyeji huwa hana passport wala hana kitambulisho. Kakaondoka. Yule bwana 11 anakwenda pale, anasubiri subiri na wewe, subiri subiri na wewe mpaka saa 1 asubuhi. Akaamua kuvunja mlango, kuangalia mle ndani mzigo haupo. Akaanza kuwaza kuna nini hapa. Akawakimbilia wanajeshi wenzake wale vijana vijana, wakakimbia, jamani afande wetu ametapeliwa. Wakafika mle ndani wakamwambia afande, tufukue hapa. Kufukua kuna shimo chini na kuna manila ya boksi aliyokuwa anaongelea. Bwana ameshaondoka na fedha, ameibiwa. Sasa huyo ana akili ya ubaya, ana akili lakini anaitumia kwa ubaya. Lakini wewe unatakiwa kuwa na akili na uitumie kwa uzuri. Hujawahi kujiuliza kwa nini Mwalimu Nyerere katika salamu zake nyingi za kichama mojawapo ilikuwa ni zidumu fikira sahihi za mwenyekiti wa CCM? Sahihi. Sasa nini kinatokea sasa? Kwamba kila mtu unayemuona amepewa na Mungu akili. Akili ile ili imsaidie kutatua baadhi ya mambo kabla hata hajamlilia Bwana. Sasa mtu akitaka kukukomesha sasa, anatuma mashetani ya kuifunga akili yako. Ndio wale watu ambao unasema akili yake imefungwa au amefungwa ufahamu, amefungwa, akipanga jambo halianzi, anakuwa wa kupanga tu. Tafungua duka, tafungua saluni, taanza biashara, taenda Kongo, lakini kimsingi akili yake imefungwa. Akili ni jambo kubwa sana kwenye maisha ya kawaida. Biblia imesema akili zao zimetiwa giza. Ndiyo maana nikasema Mungu anapokupa akili, anakupa akili kwanza za kutosha familia yako. Una akili kiasi kwamba zinatosha watoto wako, zinatosha mkeo, zinatosha majirani, zikilitosha na taifa, ndio unatakiwa kuwa kiongozi. Yaani unapokuwa na akili zinatosha mkeo, zinatosha watoto, zinatosha majirani, zinaitosha na taifa, ndio unagombea uongozi sasa. Hasa mwingine anagombea uongozi hata yeye hazimtoshi. Unagundua huyu hata yeye mwenyewe hazimtoshi. Lakini kuna uchawi unaoshughulika na akili ya mtu, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, amepofusha akili zao. Yaani Mungu wa dunia hii ana uwezo wa kuifanya akili yako isiwaze zaidi ya hapo. Kwa mfano, nikupe mfano kadha wa kadha. Mfalme wa Misri akaita wenye hekima, wachawi, waganga na wenye akili. Lakini haitoshi. Haitoshi. Nebukadneza na yeye alikuwa vile vile. Anapoona jambo limekuwa zito, naye alikuwa anaita wenye akili na wachawi na waganga. Kwa sababu alikuwa anajua kuna mambo mengine yanahitaji akili tu, wala hahitaji dawa yoyote. Nikakupa mfano. Kwa mfano, ulimwengu wa roho ni bayana. Kuna ulimwengu kabisa una viumbe wanaitwa mashetani au majini au mapepo, ambao wale hakuna chochote ambacho shetani ameumba, lakini shetani huwa anatumia kilichoumbwa na mtu, kilichoumbwa na Mungu anakitumia kwa makusudi ya kishetani. Mfano kama huu, wewe umeumbwa na Mungu na akili sana, na kupitia akili hiyo usome shule. Shuleni unafanya vizuri kwenye hesabu, kwenye fizikia, kwenye kemia, kwenye biolojia na masomo mengine, ili baadaye wewe uwe daktari utibu watu. Mungu ameweka akili ndani yako. Sasa wachawi wanachofanya, wanakutumia jini au pepo. Anakuja kuingia ndani ya akili yako, anatia giza akili.
Mahala ambapo anatakiwa kuwaza huwazi tena. Ndiyo maana kuna watu vita yake ni akiingia darasani. Ukiingia darasani huelewi,